Hello Tanzania, najua ukisikia maonesho ya Nane Nane hujawahi hudhuria, unakaa tu nyumbani, haujui nini ambacho huwa kinakuwa kinaonesho chenyewe. Sawa, sasa leo tuko na ndugu yetu kabisa kutoka Seedco. Yeah. Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina ninaitwa Pascali Sabula. Ni ambasada wa kampuni la Seedco.
Okay.
Tuko mahali hapa uwanja wa Nane Nane jijini Mbeya kwa ajili ya maonyesho. Seedco ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa mbegu za mahindi pamoja na mboga mboga. Kama mnapoona hivi saa hizi hapa tuna vipando vyetu vya mahindi pamoja na mboga mboga. Tuna Seedco inazalisha mbegu mbalimbali. Tuna chapa Tembo 719 kama tunavyoiona mahali hapa. Hii aina ya mbegu hii inafanya vizuri sana ukanda wenye mvua nyingi, lakini pia mavuno yake ni makubwa sana. Kwa ekari moja unapata gunia 50 mpaka 55. Na hii kama unavyoiona hivi ni nene kwa chini, bua lake ni nene na pia inastahimili sana upepo, lakini pia inastahimili magonjwa. Na kama unavyoona hii hapa, unavyoiona hapa Tembo 719 ina miezi miwili tu. Na inafunga na mahindi yako inakuwa mnene, kigunzi kembamba, lakini punje nene na inang'aa. Na hii mbegu hii inastawi sana ukanda wenye mvua nyingi kama Mbeya, Rukwa, Ruvuma, Iringa, Njombe, inafanya vizuri. Lakini pia Seedco tunazo mbegu tofauti tofauti ambazo zinakizi kulingana na matakwa ya wakulima, kulingana na hali halisi, kulingana na kanda husika. Tunazo mbegu za muda mrefu, tunazo mbegu za muda mfupi. Lakini pia tunazo mbegu zinazostahimili mvua nyingi, tunazo mbegu zinazostahimili mvua za wastani, lakini pia tuna mbegu zinazostahimili mvua chache. Tuna mbegu kama Tembo 719 inastahimili sehemu yenye mvua nyingi, lakini pia tuna Simba 657 nayo inastahimili sehemu yenye mvua nyingi na za wastani. Na pia tuna Pundamilia 555 inastahimili sehemu yenye mvua ya wastani na mvua chache. Na tuna chapa Tumbili 419 nayo inastahimili sehemu yenye mvua chache, na Sungura 303 nayo inastahimili sehemu yenye mvua chache. Hizi mbegu Seedco tunatoa kwa wakulima na tunatamani kuwaelimisha mkulima na aweze kumshauri ili aweze kupata mbegu bora kulingana na eneo lake husika. Kwa mfano, mtu aliyetokea sehemu yenye mvua chache, Seedco tunamshauri mkulima huyo aweze kutumia mbegu ya aina ya Sungura ambayo chapa 303 itampa kipato kizuri kwa ekari moja. Sungura chapa 303 inatoa kipato cha gunia 18 mpaka gunia 24. Lakini Tembo 719 ambayo inastawi sehemu na inafanya vizuri sehemu yenye mvua nyingi inatoa gunia 50 mpaka 55 na inakomaa baada ya miezi 4 mpaka miezi 5.
Okay. Unawashauri nini sasa watu ambao hii mbegu sasa huko kwao hakuna mvua, kuna hali ya joto, ili watumie hii, ndio watumie mbegu gani?
Watu wanaopatikanika sehemu ambapo kuna mvua chache inabidi watumie mbegu itwayo Tumbili 419 au Pundamilia 555. Hiyo itakizi matakwa na mkulima atapata kipato kikubwa na chenye tija.
Okay. Haya, ngoja tuwashauri wakulima sasa ambao wamekata tamaa, wanaona labda kilimo sio biashara, kulima mahindi sio biashara ambayo inaweza kumtoa mtu yeyote kwenye maisha. Ngoja washauri basi kitu ili waingie sasa kwenye kilimo.
Cha kuwashauri sana wakulima waliokata tamaa, kwa sababu kama nilivyosema kauli mbiu yetu kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na asilimia 80 ya Watanzania maisha yetu ni kilimo, tunategemea kilimo. Kwa hiyo hivyo na kupasa kama mkulima uamke sasa, na suluhisho ya wewe mkulima ujipatie mbegu bora kutoka kampuni la Seedco ndio suluhisho la majibu yako. Nitakutia moyo na utafanya vizuri katika mashamba yako. Tunazo mbegu mbalimbali zinazokidhi mahitaji, zinazokidhi kulingana na eneo ulipo. Asante.
Tumia CD, acha vilimo duni, sio? Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Mawasiliano yako?
Lakini pia tuna kilimo cha mboga mboga, tuna vitunguu, tuna karoti, tuna spinachi, tuna nyanya. Kwa mkulima popote ulipo unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba 0753 626 620. Popote ulipo, Seedco tupo.
Popote ulipo, Seedco tupo. Yeah, mimi naitwa Wizo wa Watu, nyuma ya kamera naitwa Ratsina. Hii ni Ambwene Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka kuelekea tarehe 10 mwezi wa 8 2024, mapambano ambayo yatafanyika Makongolosi, ukumbi wa Mama Mbwana. Tiketi ziko tayari, kwa hiyo hiyo sio ya kukosa. Mimi na wewe tuwe kwa pamoja.